Hapa wakati Kalamu Foundation wanasema kwamba KEF, mkasema hakuna kufeli, si ndio? Ndio. Division 1 ngapi hapa? Kama zote. Ndio. Unajua unaapa mbele za Mungu kwamba kama zote. Sasa Division 1 haiji kwa lile mama. Ndio. Unajua eh? Ndio. Kinachotakiwa ni nini? Kusoma kwa bidii. Hebu angalieni viongozi walioko mbele yetu leo. Wengine wametoka Dar es Salaam kwa nauli zao, wamehangaika wakatuletea vyote mnavyoviona hapa, wala sisi hatujawatumia pesa watununulie. Yote hiyo ni nini? Ni upendo, ili wewe kesho uweze kufanyeje? Kufani, si ndio? Ndio. Mtu katoka Dar, kahangaika huko, katafuta katafuta, katuletea mpaka hapa. Upendo wa aina gani huo? Ni wa agape, si ndio? Ndio. Fadhila yako kwa huyo mtu ni nini wewe? Kwa hiyo hawa waliotuletea hizi zawadi mnazoziona, shukrani yetu kwao ni sisi tutakapofaulu vizuri, si ndio? Ndio. Mzazi wako anakuchangia shilingi 2,000 kwa siku. Fadhila kwa mzazi ni wewe kupeleka matokeo mazuri nyumbani, si ndio? Ndio. Mkurugenzi na timu yote hawa walimu wote amewatoa huko aliko watoa akawaleta hapa ili wawasaidie kwenye shughuli zenu za kujifunza. Wameacha familia zao, wanalala hapa. Fadhila yenu kwa mkurugenzi ni nini? Matokeo mazuri. Na tumeapa wenyewe mbele za Mungu kwamba Division 1 hakuna kufeli, si ndio? Ndio. Sasa kuanzia kesho tunamwambia Mungu sisi hatutaki kufanyeje? Kufeli. Tumeona juhudi za wazazi, juhudi za wafadhili, juhudi za viongozi wetu wote wanataka sisi tufanyeje? Mungu atusaidie tufanyeje? Tumuombe Mungu na kusoma kwa bidii. Tushirikiane. Kila ambacho huelewi umuulize mwenzio. Hawezi, mfuate mwalimu, mwalimu wako hapo analala hapa. Si ndio? Ndio. Naombea kwa Mungu mkawe vichwa na si mikia. Si ndio? Mungu awatangulie. Amen. Tumebakiza siku ngapi? Siku ngapi? Eh?
Assalamu alaikum.
Namshukuru Mwenyezi Mungu jioni hii kuwepo hapa kwa vijana wetu hawa kuja kuwafariji, kwani kuwepo sisi hapa kwetu kwa hawa watoto wetu ni faraja kubwa. Pili, nakushukuru mwalimu kwa haya mlioyafanya. Ni haya mambo makubwa kwa kweli, makubwa. Na kama unavyofahamu, nafikiri kuna baadhi ya maneno alizungumza mkurugenzi pale kwamba Mafia vipaji vipo, lakini kuna shida, na ya shida ya kuwakimu hawa mpaka wakafikia pale ambapo wanapopahitaji. Kwa hiyo nakushukuru sana mkurugenzi mtendaji, sana sana, na Mungu akutangulie. Amen. Kufanya maandiko mkurugenzi mpaka kuwapata hawa wenzetu kuja kuwasaidia vijana wetu. Hili si jambo dogo. Kuvuka maji kaka yangu, kuja Mafia, kuja katika shule ya Kitomondo, shule ya bweni, kuwaona vijana wetu hawa, kuwafariji bado kama mwezi mmoja katika mitihani yao, na kuja kuwapa faraji kubwa kama hii, mimi nafikiri Mungu atakusaidieni na Mungu atakutangulieni. Na msichoke. Tukiacha hii mambo ya kambi, kuna shule zetu za msingi, kuna shule za awali huko, hali ngumu jamani. Sheria, sera yetu inasema ya elimu kwamba watoto lazima wale chakula na walaji, sheria imeweka serikali, lakini bado lengo hili liko kwa mwananchi au mzazi kuwahudumia wale wapata kula shuleni. Kwa hiyo huko kuna mazingira magumu mashuleni, magumu. Kwa hiyo nilikuwa nakuombeni mtakavyokwenda huko mkae, mtu angalie na hivi shule kuna watoto wa chekechea, kuna shule ya awali wapo huko. Hali ni ngumu wazazi. Lakini inabidi lazima, sera ishasema lazima mtoto aende pale. Kwa basi ule mwe mnausoma dabari moja. Yale maneno ya Mwenyezi Mungu na kumuomba. Kwani Mungu popote anaombwa. Na Mungu ndo anayemwekea mtu dila, utakwenda hivi, lakini kupitia kwa njia zake. Ni hayo mmepewa masahafu. Na walokuwa si wa masahafu wa Biblia, basi someni jamani. Vyote vitabu vya Mungu. Tumuombeni Mungu kwa sana, tusomeni kwa sana. Pia nachokuombeni, kama mtu kuna jambo limemkwaza, alisema mwalimu wangu hapa, mfate mwenzio.
Hakuna, hawezi mwalimu. Wapo hawa walimu, wapo kwa ajili yenu. Na kuombeni jamani, sisi hatukupata elimu, tunakutegemeeni nyinyi, mtusaidie, muiongoze hii Mafia na Tanzania kwa ujumla.
Kweli awalipe kwa mnaoyafanya. Pamoja elimu, walimu ni wito, lakini mnautendea haki kwa nafasi zenu mlioitaka ya kuwasomesha. Mimi niseme watoto wangu, wajukuu zangu, ndugu zangu, mimi naitwa Arafa Ahmed Kisera. Mimi naweza kusema wengi hapa toka mama yao, bibi yao, naweza nikawa vile vile. Nyie ndugu zangu wa Mafia wenzangu, mimi nasema sikusoma. Mimi sikusoma. Lakini nyie Mwenyezi Mungu amewajalia kipande hiki mnachosoma, Mungu ametaka kuwaweka muwe juu kuanzia hapo mlipokuwa, basi mnastahili kusema alhamdulillah. Alhamdulillah. Tulikuwa tuna kilio cha masuala haya ya vyakula, kweli si kweli? Kweli. Leo Mwenyezi Mungu kawachunga watu, kawaleta, wamekuja kutuletea chakula. Tuwashukuru wao na tumshukuru Mungu wetu kwa kuwezesha wenzetu kwa kuweza kufika. Wengine nimesafiri nao mijana hawa. Nimekuja nao jana hawa kwenye meli. Hawakuchoka, asubuhi wameamkia bweni. Hawajachoka, hawajapumzika, sasa hivi wako na sisi hapa. Mapenzi yao wanayaonyesha kwetu kama kweli wanatupenda. Sasa watoto wangu, ndugu zangu, wajukuu zangu, na kuombeni, chondeni chondeni. Mmemsikia hapa afisa elimu huyu, sio kwao hapa. Lakini kaja hapa anatunasihi na anatuombea dua sisi tufaulu. Mkifeli nyie ndo tumefeli sisi. Kwanza hilo mlijue. Ndio mmewafelisha na wazazi wenu. Wazazi wenu mtiti mtiti hapa, lipeni lipeni, nyinyi wenyewe mnajua majumbani kulivyo. Kweli sio kweli? Kweli. Sasa walipeni wazazi wenu hisani ya kuwazaa na kuwalea kwa ajili ya kufaulu. Mkisha faulu wazazi mmewatoa mizigo. Lakini mkifeli mtakuwa mizigo kwa wazazi. Mimi nadhani kuna watoto wa Kitomondo hapa walioanza form 4, wengine waliingia hapa waliotoka kama wapo wa Nusra walisoma na Nasir Anthony Milele, wapo hapa? Basi na yeye ni form 4 kama nyinyi. Yeye yuko Masasi Chidi huko. Mwenyezi Mungu akipenda na yeye anafanya graduation tarehe 19. Anataka kufaulu, Mwenyezi Mungu amfaulishe duniani mpaka akhera. Amen. Mwenyezi Mungu awaongoze muwe watoto juu ya watoto, msiwe watoto chini ya watoto. Amen. Awafunue fahamu zenu ziwe hapa duniani mpaka akhera. Amen. Na muwe watoto wenye kuheshimu kuijua ilmu hiyo mloipokea ya msahafu mpaka ilmu hii ya kizungu. Amen. Jamani, hakuna kitu kama elimu. Hakuna jambo kama elimu wanangu. Wanangu kazaneni. Wanangu simameni kwenye elimu. Hivi nyie hamtaki kuwa madisi? Tunataka. Hamtaki kuwa madaktari? Tunataka. Hamtaki kuwa wahasibu? Tunataka. Hamtaki kuwa walimu? Tunataka. Basi hakuna mwalimu asio na elimu, hakuna mhasibu asio na elimu, hakuna mkurugenzi asiye na elimu. Yaani chochote, hakuna kitu bila elimu. Basi Mwenyezi Mungu awatangulie, awape wepesi. Mnapotoka hapa kwenye vichwa vyenu vifunuke, mjaze yale mambo mema ya kwenda kuyafanya ili muweze kufaulu. Asalamu.